Tuupokee mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, kwa kuwajaza ndugu zetu furaha. Tizameni vituo vya mayatima, tembeleeni vituo vya mayatima watukufu Islamu, mtapata mawaidha yaliyokuwa makubwa. Wallahi, kaa katika kituo cha mayatima dakika 2, dakika 3, utaona mtoto mdogo, kitoto kidogo, miaka 3, miaka 4, 5, 6, tayari yuko katika mikono ya kulelewa na watu ambao alikuwa hategemei katika maisha yake. Unamuuliza muhusika, huyu naye vipi? Anakwambia huyu si mtoto wa marehemu mzee fulani. Fulani wapi? Barabara fulani, namba fulani. Maskini mzazi ametoka asubuhi, anamwaga mke, anawaaga watoto, anasafiri Dar es Salaam. Alipokuwa njiani, habari inakuja, ile basi ilifanya aksida, aliyepanda mtu fulani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke amelea, amelea, maisha yakawa magumu, masikitiko, mawazo, mke na yeye anamwitika Allah. Bibi anachukua analea, bibi analea, analea, anashindwa, anapeleka kituo cha mayatima. Watoto wadogo ambao bado wanahitaji mapenzi ya baba na mama, huruma wa baba na mama, wanajikuta mikononi mwa watu wengine ambao walikuwa hawategemei. Yule pale fulani ni nani? Mbona mtoto mdogo? Muda mwingine wallahi, unapofika katika kituo cha mayatima, mtoto anapokutazama anakuja mbele yako kana kwamba anahisi huyu labda ndo baba amerudi nafasi ya baba yangu. Hataki uondoke, ndugu yangu Muislamu, anakubana, anakubana, mwisho na wewe unaanza kumbeba mtoto, unakuwa unazunguruka naye, tayari analelewa na watu wengine, na utapoaga mtoto ni machozi ndio anamteremka. Nini? Mzazi, baba na mama walifanya aksida, wakamwitika Allah, analelewa na watoto mayatima, analelewa na kituo cha mayatima. Ndugu yangu Muislamu, hawa watu tujitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani tuwatembelee kwa sana. Tujitahidi katika mwezi wa Ramadhani tuwatazame kwa sana. Hadithi ya Abi Dardai radhiyallahu anhu anasema, ata nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun yashku qiswata qalbihi. Mtume alijiwa na jamaa mmoja. Yule jamaa alipokuja kwa Mtume, anakuja kumwadisia matatizo yamembana, moyo umekuwa mzito, shida zimekuwa nyingi, kila anachopanga kiendeki, maisha yamembadilikia, matatizo, dhiki zimekuwa nyingi. Mtume akamwambia hivi, atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak, irhamil yatim wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amik. Unataka Allah akufungulie matatizo ambayo yameubana moyo wako yaondoke, shida ambazo ni nyingi katika maisha yako ziondoke, Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi katika maisha yako. Mtume akamwambia irhamil yatim, wahurumie mayatima, kuwa na huruma na mayatima, warehemu mayatima, wamsah ra'sahu, mtazame yatima, mpakuse kichwa chake, mfanyie yaliyokuwa mazuri, wa at'imuhu min ta'amik, kisha jitahidi mlishize katika chakula chako yale ambayo unayopata madogo. Hakikisha mwezi wa Ramadhani tumetembelea mayatima. Yalinillahu watudriku hajatak, Mwenyezi Mungu atauweka mwepesi katika moyo wako na matatizo yako atakuendelea nayo. Waheshimiwa watukufu Islam, rawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad anna Abdullah ibn Amra anna Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma Kana la yaakulu taaman illa wa ala khiwanihi yatimun. Ilipokelewa na Imam Bukhari katika Adabul Mufrad ya kwamba Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma alikuwa hali chakula isipokuwa mezani mwake pana yatima.